Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Kwa alama hii nyuma yangu ni kitambulisho tosha cha kwamba umefika katika mkoa wa Singida, mkoa ambao umejipambanua kwa kilimo na uzalishaji wa mafuta ya alizeti pamoja na ufugaji wa kuku. Ni miaka mingi imepita, hii leo tunazungumza miaka 60 tangu kuasisiwa kwa mkoa wa Singida kuwa mkoa unaojitegemea. Hapa mkuu wa mkoa wa Singida Mheshimiwa Peter Serukamba anaainisha ziara ya Mheshimiwa Rais, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika mkoa wa Singida, ambayo sambamba na kuzindua miradi mbalimbali atachagiza maadhimisho ya miaka 60 tangu kuanzishwa kwa mkoa wa Singida.
Baada ya kumpokea, tutakwenda moja kwa moja shule ya msingi Imbele sehemu ya Minga, ambapo pale tutakwenda kufungua miradi yetu ya Boost ambayo tulipata zaidi ya bilioni 9 na milioni 24, ambayo tumejenga shule mpya za shule ya msingi kuanzia shule ya awali shule 12. Lakini pia tutakuwa na mradi wa tulipata fedha za serikali kuu kujenga sekondari zaidi ya bilioni 3 milioni 800 kujenga shule za sekondari kidato cha 5, shule moja wilaya Manyoni, shule ya Manzi, shule ya pili iko wilaya ya Ikungi, wilaya ya Singida Mwanamwema Shein, shule nyingine iko wilaya ya Iramba, Tumaini, Lulumba sekondari na Ndago. Lakini pia baada ya hapo Mheshimiwa Rais atakwenda moja kwa moja mpaka Itigi, ambako Itigi pale tunajenga barabara ya lami kutoka Itigi kwenda Mbeya kwa kilomita 56 ambapo mkandarasi ameanza kazi, na pale tutakwenda kuweka jiwe la msingi. Akimaliza pale Mheshimiwa Rais ataongea na wananchi wa wilaya ya Manyoni eneo la Itigi. Na baada pale tutakwenda Ikungi. Mheshimiwa Rais siku atapata bahati tena kufungua vituo viwili vya kisasa vya polisi vya wilaya ya Ikungi na Mkalama, ambao shughuli hiyo itafanyikia pale Ikungi. Na baada ya hapo Mheshimiwa Rais tutakwenda eneo la Puma Ikungi, atawasalimia wananchi. Lakini pia jioni yake Mheshimiwa Rais imempendeza, amewakaribisha wazee wetu wa mkoa wa Singida wote ambao watapata nao chakula cha jioni pale kwenye makazi yake. Na siku inayofuata tarehe 16 Mheshimiwa Rais tutakwenda wilaya ya Mkalama, eneo la msingi tumejenga daraja kubwa pale, anakwenda kulizindua daraja hilo. Lakini pia baada ya hapo tutakwenda uwanja wa Bombardier, ambao uwanja wa Bombardier utakuwa ndio mkutano mkubwa wa mkoa wetu, lakini utakuwa na mambo makubwa mawili. Moja, siku hiyo tutapata nafasi ya kuadhimisha birthday ya mkoa wa Singida. Mkoa wa Singida ulianzishwa tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 1963. Kwa hiyo mwaka huu unatimiza miaka 60. Kwa utapata nafasi, tumeandaa documentary pale na kusikiliza tulikotoka na tulipo kama mkoa wa Singida. Na baada ya hapo Mheshimiwa Rais itakuwa ni mkutano wake wa hadhara wa kuongea na wananchi wa mkoa wa Singida.
Miaka 60 ni mingi sana, sikuwepo enzi hizo. Hapa nazungumza na wazee wanieleze Singida ya enzi hizo ilikuwaje tofauti na Singida hii ya leo.
Wakati ule hospitali ilikuwa ni moja tu, ndio hospitali ya mkoa. Mji ulikuwa bado kabisa. Yaani mji wa Singida ulikuwa bado kabisa. Ukiangalia soko, yani soko lenyewe ndio soko la sasa hivi, lakini ilikuwa imezungushwa tu na mabua. Kwa hiyo ilikuwa sio soko kama soko, ilikuwa ni mahala pa kubadilishana bidhaa tu, lakini sio kama soko la sasa hivi. Magari yalikuwa hayapatikani kwa urahisi kama sasa hivi. Hata enzi hizo barabara ya kutoka Mara kuja huku ilikuwa ni vumbi tu, hapakuwepo na lami. Ila sasa hivi lami kila sehemu unaweza ukakuta kuna lami. Ndio Singida pameendelea sana sasa hivi, Singida pameendelea. Ukitaka kuangalia hali halisi ya Singida sasa hivi na ile ya zamani, Singida imeendelea, imepaa kabisa. Elimu, majengo ya shule yaongezwe, hospitali pia izidi kuongezwa, lakini sana sana kwa upande wa hospitali ni kwamba sisi tunadanganywa tu. Unachukua kama sisi wazee, Ukienda kutibiwa unafikiri kwamba utatibiwa bure, lakini baadaye unaambiwa nenda kwenye duka lingine uende ukanunue. Sasa vitu kama hivyo vinatufanya sisi wazee hatujioni kwamba ni watu katikati ya watu. Inatakiwa sisi wabadilishe, taratibu ibadilishwe, wazee watibiwe bure. Tumetumikia nchi miaka 60, wewe huko tu unatumikia nchi alafu bado unatakiwa ulipe kitu kama hicho. Lakini wabadilishe taratibu hizo, ingekuwa ni vizuri sana.
Mkoa wa Singida sasa hivi umebadilika badilika kwa ajili ya majengo yamezidi, watu wanajenga zaidi, isipokuwa uwanja wa ndege ndio hatuna, ni mbaya, haufai. Miaka ya 60 70 Singida ilikuwa yani ilikaa vibaya vibaya, ilikuwa haina lami nini, ilikuwa lami mjini tu katikati. Sasa hivi tunaona vizuri lami zinaendaenda vijijini na umeme unaendaenda sasa hivi vijijini. Ndio tumeona mabadiliko hayo, ndio mazuri.
Zamani palikuwa kuna tofauti, kwa sababu zamani kulikuwa nachangia na vitu vingi, hata usafiri wenyewe ulikuwa unaleta shida kufuatana nini, barabara zilikuwa shida, afu na usafiri wa magari yalikuwa machache. Mtu akiachwa asubuhi, ina maana mpaka kesho ndio anaanza safari, lakini sasa hivi kila dakika magari yapo. Kwa upande wa shule, kama shule za sekondari kulikuwa na shule mbili tu katika mkoa wa Singida, ila kwa sasa hivi ni shule ziko nyingi, ndio maana unakuta changamoto nyingi, alafu wanafunzi wanafanya vizuri wengi. Sio kwamba tulikuwa tunategemea shule ya Mwenge na Tumaini. Mwenge ambayo iko hapa manispaa, Tumaini ambayo iko wilaya ya Mkalama.
Kutoka mkoani Singida, Jamaldini Abu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.